Yes, tupo katika hatua za juu kabisa za kwanza kwa msimu mpya wa CAF kwa ngazi ya klabu kwa msimu wa 2025 2026 ambao kimsingi CAF sasa wanaanza kustructure, wanaanza kutengenezea mazingira kwa leo hii siku ya Agosti 9 sawa na siku ya Jumamosi. Yes, draw inakwenda kufanyika ya kujua nani atakutana na nani katika Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini pia katika Kombe la Shirikisho Afrika. Na kama haitoshi, CAF Super Cup. Kila kitu kinakwenda kufahamika leo. CAF Super Cup inahusisha mabingwa Ligi ya Mabingwa Afrika ambao ni Pyramids dhidi ya mabingwa wa Kombe la Shirikisho Afrika ambao ni RS Berkane. Sasa hapa tunakwenda kuangalia almost vitu vinne vya kufahamu kuelekea katika draw hii kubwa kabisa ya CAF kwa ngazi ya klabu kwa msimu ujao 2025 2026. Draw inatarajiwa kuanza saa 9 kamili alasiri kwa saa za hapa nyumbani kwa maana ya Tanzania. Sasa tukienda kuangalia mambo manne ambayo tuko nayo kwa wakati huu. Jambo la kwanza kwenye historia ya nchi yetu, tunakwenda kushuhudia draw ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho, draw kwa ngazi ya klabu kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Draw za CAF tayari zimeshafanyika nyingi tu ndani ya nchi yetu, ikiwemo draw za chini ya umri wa miaka 20, umri wa miaka 17 kwa maana ya timu za taifa. Lakini kwenye ngazi ya klabu hii michuano ni mikubwa ambayo inafuatiliwa kwelikweli ndani ya Afrika kwa sababu imekuwa ikihusisha almost mataifa yote, basi yenyewe tunakwenda kuangalia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho unatakiwa kukijua. Jambo jingine ambalo unatakiwa kulijua, ambaye atahusika na kuendesha zoezi hili ukiachana na wale maofisa wa CAF, lakini Alwatan Ramadhan Ngoda kutoka Azam Media Limited, yeye ndiye ambaye atakuwa akichezesha zile procedures, akitoa maelekezo ya nini ambacho anatakiwa kukifanya. Rehearsal imeshafanyika tangu siku ya jana kwa maana ya Agosti 8. Kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo panapo majaliwa leo muda ukifika, basi jambo litakuwa mbashara live kabisa bila chenga. Lakini jambo jingine la kujua ni kuhusu malegend ambao wanakwenda kuchezesha draw hii ndani ya Tanzania. Tuna malegend wetu, kwa sababu draw imekuja nyumbani, basi malegend ambao wanakwenda kuchezesha draw hii ni mmoja ya wachezaji nguli kweli kweli, ni icon wa klabu mbili za Tanzania ambazo ni klabu VO. Hapa namzungumzia Sunday Manara ambaye wakati huo aliitwa Kompyuta, nyota ambaye aliwahi kutamba sana na kikosi cha Young Africans ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini baadaye alitoka kenda zake barani Ulaya. Kompyuta, one of the greatest players ndani ya nchi yetu. Hatukubahatika kumuona, lakini maneno ambayo tumearithi kutoka kwa waliomuona inathibitisha ni mchezaji wa daraja gani. Upande wa pili ni upande wa Abdallah Kibaden. Yes, King Kibadeni Mputa, yeye ndo anakwenda kuwakilisha pia Tanzania katika draw hii. Huyu ni legend gwiji kweli kweli, wakati wake akiwa anacheza inside left nambari 10 kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa wakati huo, miongoni mwa nyota ambao wametetemesha nchi hii ya Tanzania kwa uwezo mkubwa ambao yuko nao. Kwa hiyo hawa watakuwa wakishika zile pulls, watakuwa wakionyesha hivi nani kapangiwa na nani, inakwenda kufahamika. Kwa hiyo tukiachana na hivyo, jambo la nne ambalo ndo kubwa zaidi na tutajikita hapo ni juu ya ushiriki wa timu. Kuna swali watu wamekuwa wakiuliza juu ya kwa nini msimu huu timu ni mbili tu ambazo hazishiriki hizi hatua za awali. Ikumbukwe hatua za awali ziko mbili. Kuna hatua ya awali ya kwanza, alafu kuna hatua ya awali ya pili. Maana yake nini? Kuna ya kwanza ambayo tunaita first preliminary rounds. Hatua za awali zinaitwa preliminary rounds, hatua za awali, lakini zenyewe zina first preliminary round, yani hatua ya awali ya kwanza, alafu zina second preliminary round, yani hatua ya awali ya pili, alafu kuna group stage, inafuata group stage hapo mbele. Kwa hiyo clarification iko vipi? Tumezoea kuona klabu zetu hususan Simba wamekuwa wakianzia katika second preliminary round, yani hatua ya pili.
Wamekuwa wakianzia hapo. Kwa mfano msimu uliopita walianzia katika hatua ya pili baada ya kuwatoa Al Ahli Tripoli na wakaingia kwenye group stage hivyo tu. Lakini tukija kwa watani zao ambao ni Young Africans, wenyewe walianzia katika hatua ya kwanza, first preliminary round, ambao walicheza na Vitalo ya Burundi, lakini katika hatua iliyofuata wakaenda kucheza na CBE ya Ethiopia. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kuna utofauti ambao ulikuwepo. Sasa msimu huu mambo yako sawa, kwa maana ya Simba na Yanga na klabu nyingine kubwa nyingi Afrika zote zinaanzia katika hatua ya awali, kwa maana ya first preliminary round, ile hatua ya kwanza ya awali. Kwa nini iko hivyo? Nitajaribu kutoa maelekezo hapa. Iko hivi, timu mbili tu kwa maana ya Al Ahly, timu nambari 1 katika viwango, na timu ya Mamelodi Sundowns ndio timu zenye hadhi ya kuanzia hatua ya pili, yani second preliminary round. Kwa nini iko hivyo? Kwa sababu msimu huu wa 2025-26 ni msimu wa rekodi ya ukusanywaji wa timu ambazo zinashiriki. Yani maana yake nini? Kwamba msimu huu timu shiriki zimekuwa nyingi zaidi, haijawahi kutokea kwenye historia ya CAF kwa ngazi ya klabu. Na sio kama kuna vitu vimebadilika kwa maana ya mfumo umebadilika wa uendeshaji, hapana. Nitakwambia kwa nini timu zimekuwa nyingi msimu huu. Timu kadri zinavyokuwa timu nyingi, basi ndo nafasi ya zile timu zinazoanzia hatua inayofuata kwa maana hatua ya pili zinazidi kupungua. Kwa nini iko hivyo? CAF ina wanachama 54, yani mataifa yote ni 54 ya Afrika ambayo ni wanachama pia wa CAF. Mataifa haya yana klabu zake kwa sababu yote yanacheza mpira. Kwa hiyo hizi klabu zake, kwa sababu mataifa ni 54, manake kila taifa linatoa mwakilishi. Achana na shirikisho, achana na Champions League. Yani nazungumzia kwenye michuano, hiyo kwenye shirikisho, kwa sababu kila taifa lazima litoe shirikisho na lazima litoe Champions League. Kwa hiyo kila upande klabu zinazotolewa inabidi ziwe 54. Ushanifahamu? Kwa hiyo hizi 54, kuna mataifa 12 bora Afrika kwenye viwango vya ubora yenyewe yanatoa klabu mbili mbili kwenye shirikisho, klabu mbili, na kwenye ligi ya mabingwa klabu mbili. Sasa mataifa ni 54. Tufanye mataifa yote 54 yametoa wawakilishi. Kwa hiyo zinakuwa timu 54. Lakini kuna mataifa 12 ambayo yanatoa timu mbili mbili. Maana yake ni kwamba kwenye 54 jumlisha 12. Kwa hiyo kwenye 54 tukijumlisha 12 tunapata timu 66. Kwa hiyo ikitokea mwaka timu zote Afrika zikashiriki, basi katika shirikisho tutakuwa na timu 66 na ligi ya mabingwa tunakuwa na timu 66. Sasa iko hivi, haijawahi kutokea timu 66 kushiriki. Msimu huu imetokea, tukibakia kwanza hapo ili tusivurugane. Haijawahi kutokea timu 66 zimekusanywa kwa sababu mbalimbali. CAF alichoamua kukifanya ni kutengeneza maximum number. Maximum number kwamba timu zikiwa nyingi zaidi basi ziwe 64. Wamejaribu kutengeneza hivyo. Ikitokea mwaka zimeenda 66 watajaribu kuangalia alternative nyingine. Lakini timu nyingi, yani maximum team kwa CAF wenyewe wametengeza tu kwamba 64. Zinaweza kuwa 66 lakini wao CAF wamefanya ziwe 64. Kwa hiyo hizi timu 64 ziko pale zimekaa. Kwa hiyo wanaamini kila msimu kutakuwa na timu 64. Inawezekana zikawa pungufu na of course zinakuwaga pungufu, hazijawahi kufika timu 64. Ingawaje maximum ni 66. Sasa hizi timu 64 ambazo CAF wameziweka pale, timu 64 ili kupata timu ambazo zinatolewa kwenye first round, maanake hazitoanza kwenye first round. Basi ile 64 ambayo imewekwa pale, toa na timu zilizokusanywa kwenye msimu husika. Yaani mataifa yametoa timu ngapi kushiriki? Let's say yametoa timu 50 kwa mfano. Timu 50 zimekusanywa katika msimu husika. Kwa hiyo 64 ambayo CAF ameweka, toa timu 50, maanake zinabakia timu ngapi? 14. Kwa hiyo hizi timu 14 ndo hazianzi hatua za awali, zinaenda kuanzia hatua ya kwanza ya awali, zinaenda kuanzia hatua ya pili ya awali, second preliminary round, round ya pili zinaenda kuanzia huko. Lakini of course haijawahi kutokea timu 14, ila zishawahi kutokea timu 8 hadi maximum timu 10 zimeshawahi kutokea. Sasa basi, Kwa msimu huu ndio msimu wa rekodi kwa sababu mashirikisho Afrika kwa ujumla na timu zote zimetoa jumla ya wawakilishi 62. 62 wawakilishi ambao wametolewa, manake 54 ongeza namba nyingine hapo kwa maana ya 54 kupata 62. Kuna timu nyingine zimeongezeka ambazo zimeleta jumla ya timu shiriki msimu huu kuwa 62. Haijawahi kutokea timu shiriki kuwa 62. Sasa iko hivi, unaweza kujiuliza kwa nini msimu huu timu zimekuwa nyingi? Of course inatakiwa ziwe nyingi, inatakiwa ziwe 66 kabisa, lakini zimekuwa 62 msimu huu kwa sababu miongoni mwa sababu kuu ambayo CAF wenyewe wameianalyze kwamba imekwenda kuboost timu kuongezeka na CAF wanataka timu zicheze, ni kuongezeka kwa price, thamani ya zawadi ambayo timu shiriki inapatikana. Yaani sasa hivi iko hivi, timu ambayo inacheza first preliminary round, yani kimsingi timu yoyote ambayo inashiriki michuano ya CAF kwenye utolewe hatua ya awali ya kwanza first preliminary round, utolewe hatua ya awali ya pili, yani second preliminary round, maana yake nyinyi nyote mnapata dola 100,000 moja. Kwa hiyo kwa msimu huu ndo inaanza kuwa implemented, yani inaanza kufanya kazi msimu huu kupata dola 100,000. Nyuma ilikuwa unapata dola 50,000. Kwa mfano Azam msimu uliopita walitolewa na APR, walistahili kupata dola 50,000, lakini kwa msimu huu dola 100,000, maanake zaidi ya milioni 248 kwa fedha za Kitanzania timu inapatiwa. Tafsiri yake nini? Msimu huu klabu nne ambazo tuko nazo Tanzania zote, ikitokea timu yoyote imeishia katika hatua za awali, iwe first preliminary iwe second preliminary, basi inapata dola 100,000. Huyo ni Dr. Patrice Motsepe. Kwa hiyo kuweka hiyo fedha kwa ajili ya kuzisaidia timu zishiriki, kwa sababu timu nyingi hujue zinashindwa kupeleka wawakilishi kwa sababu ya kushindwa kuhendo ile michuano, kwa sababu michuano ya CAF inahitaji fedha. Kwa hiyo wana CAF wameamua kuleta fedha kwa ajili ya kuziboost timu nyingi zitamani kushiriki michuano yao. Hiyo ndo maana yake. Hivyo basi timu ambazo zimekusanywa ni 62, lakini CAF kanuni yao ni timu 64, toa timu husika ambazo zimekusanywa katika msimu husika. Kwa hiyo hapo utakuwa umepata jibu. Maana yake 64 ya CAF kama kanuni, toa 62, maana yake unapata timu mbili zinasalia. Kwa hiyo timu mbili ambazo zinasalia hizi ndio Al Ahly pamoja na Mamelodi, kwa sababu zenyewe katika rank ndio timu ya kwanza na timu ya pili. Kwa hiyo zenyewe zimekuwa exempted, excluded, zimesogezwa mbele, zitaanzia katika hatua ya pili. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza hizi timu zilizosalia zote zinacheza, maana yake Simba yuko humo ndani, Esperance de Tunis yuko humo ndani, sijui klabu Zamalek yuko humo ndani. Hizo timu ni nyingi kweli kweli ambazo zinakwenda kuanza, na hapo nimejikita katika Champions League kwa maana ya Al Ahly pamoja na Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hizo ndio timu ambazo zinakwenda kuanza katika hatua inayofuata huu upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nadhani itakuwa tumeelewana vizuri kabisa, na kama haujaelewa unaweza ukarudisha tena nyuma ili uweze kuelewa kile ambacho nimekwambia. Mimi mwenyewe nimetoa maelezo lakini naona nimejielewa na naamini na wewe utakuwa umeelewa. Sidhani kama kuna kitu nimeacha. Sasa ligi yetu ya Tanzania Bara NBC Premier League inaanza Septemba 16, yani mwezi ujao wa 9 tarehe 16 ndio inaanza rasmi. Na michuano ya CAF hatua hizi za awali zinaanza tarehe 11 mpaka tarehe 21. Kwa maana ya Septemba 19, kumradhi, inaanza Septemba 19 mpaka 21. Kwa hiyo tafsiri yake kuna siku kama 4 5 hivi kutoka ligi inapoanza kuelekea katika mechi za CAF. Sasa sijui kama Simba na Yanga zinaweza zikawekwa kiporo zile mechi zao, Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida zinaweza zikaachiwa kiporo zile mechi zao za kwanza, au mambo yatakuwa vipi? Hilo linabakia katika mamlaka ya usimamiaji wa ligi kwa maana ya bodi ya ligi. Lakini so far tunapozungumza mazingira ndio yako hivyo. Ni historia kwetu kama taifa. Timu zetu tunatamani kuona zikifanya vizuri, zikifika mbali. Maandalizi yanaendelea mpaka sasa hivi, na ni timu ambazo tunaziamini, na kimsingi kwa ubora wa vikosi vyao na qualities ambazo wamezikusanya katika timu zao, unaona kabisa kwamba tunakwenda kushuhudia msimu bora pengine kuliko misimu yote iliyopita huko nyuma, kwa maana ya kufanya vizuri zaidi. Na kufanya vizuri zaidi maana yake tu timu zetu zote nne ziwepo katika hatua ya makundi, group stage, hapo itakuwa ni kitu kikubwa sana. Hivyo basi hapana shaka tutakuwa umeelewa. Sasa Usikae mbali na jukwaa hili. Kama hauja subscribe, make sure una subscribe ili uendelee kupata taarifa za kutosha. Baadaye draw itachezwa na tutarudi hapa hapa baada ya draw tu, tutakuja kuziangalia timu zote ambazo zimepangiwa na wawakilishi wetu, Simba, Yanga, Singida Black Stars pamoja na Azam. Wapinzani waliopangiwa ni akina nani? Yes bwana, hiyo ndo kazi yangu na tutaiangalia hapa kwa jicho la tatu. Usicheze mbali, muda umefika. Kampeni ya 2025-26 tayari hii hapa ipo njiani. Unasubiri nini? Hii ni Mzinga Sports.